Una bilioni 100, kiwanja cha mazoezi una. Una bilioni 100, kiwanja cha mazoezi una. Una bilioni 100, mechi moja unalipa milioni 6 kucheza mechi. Unapokuja kuwadanganya wananchi au Watanzania, kumbuka Tanzania sasa hivi watu wana elimu zao, wana knowledge. Alimuuza bilioni 1, eti wakati Mzize bilioni 5. Uongo.
Kwa hiyo ina maana Mzize hana thamani hiyo.
Wasitufunge kamba, nisikilize. Hana thamani hiyo. Nimeongea na Express ya Tunisia, mimi nimeongea nao, wameniambia alimtaka Mzize kwa milioni 700. Itishia jana kwenye bilioni 100. Ya hata nyewe nadhani waandishi mlicheka milioni milioni. Eti kusikia Yanga na thamani ya bilioni 100. Waandishi nyinyi wanafiki nyinyi, kina Jadu nyinyi. Tupige katika mahesabu ya kawaida. Simba ukiangalia hapa tuna bilioni 38, tuna bilioni 20, tuna bilioni 20 ya Mo. Ukijumlisha wanapata bilioni 75, lakini bado hatusemi thamani yetu. Wewe tukukupigia mahesabu ukitoa hiyo Sport Pesa sio bilioni 20. Wana hela gani nyingine leo kwa Yanga? Ipi?
Tuko kwenye hamasa za Simba Sports Club kuelekea kwenye kilele cha Simba Day. Bwana, kwanza tuko vizuri?
Mimi niko vizuri, niko sawa, tuna happy.
Una
Happy passion. Ya sisi wana Simba bwana, tunajua Simba Day ndio sikukuu yetu. Kwa hiyo hamna mwana Simba ambaye Simba Day umlazimisha anunue tiketi. Kama ndugu zetu tunaona wanashika vimaiki vile kama vya kuuzia ice cream. Mafesa wote wa Yanga sasa wamepewa vimaiki, kina Kizinga wote, kina Godi Yanga, kila mtu ana kimaiki chake. Tiketi tiketi tiketi, si kwa mwananchi. Sisi hatuko hivyo.
Kila mmoja apambane na hali yake.
No, Simba sisi tunajua kwamba kila mwana Simba anajua wajibu wake. Na ndio maana mpaka sasa hivi tiketi zilizobaki ni mzunguko wa 20% tu zilizobaki. Hawezi kumkuta Kisugu kapoa maiki, hawezi kumkuta Mandala kapoa maiki auze tiketi. Tunajua wajibu wetu kwa sababu ile tamasha sisi ndio wa kwanza kulianzisha. Tunajua la Simba Day, kila mwana Simba anaelewa. Tunajua la kuwa na jezi mpya. Tunajua furaha na Simba kukutana. Kwa hiyo ni sikukuu yetu, tunaenda kwenye sikukuu ya Simba Sport Club. Yeah.
Una raha na passion. Hii raha na passion ni nini?
Yaani tuna furaha, yani mioyo yetu ina furaha, tuna happy. Do you understand happy?
Una happy na passion.
Yeah, happy and passion. Yaani kile vibe ilipokaa hivi yani.
Okay.
Hii, yaani ukifanya jezi ya Simba wanafanya krrrr. Hasa huo mnyama blue unaonaje huo? Mzigo huu hapa.
Sasa wewe una happy na passion wakati mtani wako anakuzidi kwa kila kitu. Jana bwana amekutangazia amekuzidi mara 5 thamani ya klabu.
Kwa nini? Unajua hata wewe una haki ya kuongea. Yaani kuongea ni uhuru wa mtu.
Ila sio kwenye hela.
Hawezi, nisikilize, hawezi mtu kumzuia cha kuongea. Hawezi kumzuia engineer Hersi kuongea vile. Hawezi kumzuia. Mahesabu yao kwa wao wenyewe wameyapiga. Hata wewe ningekwambia ametumia mahesabu gani utakuwa hujui. Hata wewe mwandishi sijui wa makameramani kwa uliza ametumia mahesabu gani hujui. Hana haki ya kuongea. Hata mimi Mandala naweza nikasema hapa mbele ya mic nikasema jamani, mimi akaunti yangu ina bilioni 4. Unibishisi nimeongea. Lakini watu watajiuliza hata calculation. Je, hadhi ya Mandala inastahili kweli? Hana haki kweli ya kusema na bilioni 4 jinsi mimi nilivyo? Yaani unasema una bilioni 4 ndani, umepanga chumba unalipa milioni, unalipa 80,000 kwa mwezi. Kama na bilioni 4 ndani, kwa nini sinunue hiyo nyumba bilioni 50?
Kwani una wasiwasi na bilioni zao 100?
Una bilioni 100, kiwanja cha mazoezi una. Una bilioni 100, kiwanja cha mazoezi una. Una bilioni 100, mechi moja unalipa milioni 6 kucheza mechi. Unapokuja kuwadanganya wananchi au Watanzania, kumbuka Tanzania sasa hivi watu wana elimu zao, wana knowledge. Watu tunaweza tukatumia mathematical table.
Acha.
Tunaweza tukasema arrangement of money statistical data. Tukafanya calculation tukapata kweli, je, Yanga wana hadhi hiyo, anakuwa na value ya 100 billions. Hapa inabidi nitumie utaalamu sasa.
Vibaya mno. Wameita jopo la wasomi, jopo la wafanyabiashara, jopo la watu ambao wanadili na hela kila siku. Wewe unawabishia Yanga?
Nisikilize. Unaposema wana thamani ya bilioni 100, kwa hiyo wamepita national. Uongo?
Hawajaipita. Wao ni nafasi ya pili.
National ya bilioni ngapi?
National ndio anashikilia top pale.
Hamna. Hamna.
Ile takwimu mwaka jana kaka.
Nisikilize, hakuna. Unaposema una thamani ya bilioni 1 umepita Mamelodi Sundowns. Uongo kweli?
Yes. Kwani haiwezekani?
Mamelodi wana mchezaji thamani yake bilioni 8, ambayo bilioni 8 Yanga sana vikosi vimisimu mitatu ya Yanga.
Sio mshahara wa mchezaji mmoja Yanga.
Nisikilize, bilioni 8 B. Wana mchezaji wa bilioni 8. Huyo mchezaji sasa na vikosi vitatu vya Yanga.
Bwana wewe.
Unasema eti umepita kwa thamani. Tunapiga takwimu za mahesabu hapa.
Yanga unaweza ukaipiga mahesabu yako tu ya kawaida ya darasa 7 kujumlisha na kutoa, ukapata thamani ya Yanga ni bilioni 13.
Ah, kaka.
Mahesabu ya kujumlisha na kutoa, tupate value ya klabu. Lazima tuangalie wadhamini wako, tuangalie wachezaji wako, tuangalie thamani ya jengo lako lilipo.
Kwani una wasiwasi na jengo, una wasiwasi na wachezaji, una wasiwasi na vyote wanavyovimiliki Yanga?
Jengo la Yanga lipo Kariakoo Jangwani, Mkiani, yani Kariakoo Mkiani.
Mjini kabisa.
No.
Katikati ya
Jengo la Simba lipo katikati ya mji Msimbazi. Hata wewe leo nikikwambia kanunue kiwanja Msimbazi na ukanunue kiwanja Jangwani, Jangwani kiwanja chake thamani yake ipo chini kuliko Msimbazi. Nisikilize. Hiyo natumia elimu ya ardhi. Ukitaka kununua kiwanja, Yanga ilipo kiwanja chake kipo chini kuliko kule Simba kilipo, si ndio? Tupige katika mahesabu ya kawaida. Simba ukiangalia hapa tuna bilioni 38, tuna bilioni 20, tuna bilioni 20 ya Mo. Ukijumlisha unapata bilioni 75, lakini bado hatusemi thamani yetu. Wewe tukupigia mahesabu ukitoa hiyo Sport Pesa sio bilioni 20. Wana hela gani nyingine iliyowekwa Yanga? Ipi? Sport Pesa ndio katangaza na siku ya bilioni 21. Nitajia mwingine aliweka bilioni pale Yanga. Bilioni nani mwingine aliweka?
Si yule anayekaa hapa kwenye nani bilioni kama 3 hivi
Shilingi ngapi kaeka? Shilingi ngapi? 3. Haya, jumlisha bilioni 3 na bilioni 21 napata bilioni ngapi?
hiyo bilioni 3 kwa mwaka hiyo.
Bilioni 3 ukijumlisha bilioni 21 napata bilioni ngapi? 24. Simba kuchukua bilioni 38 ya Jeruti, uchukue bilioni 20 ya Betway, uchukue bilioni 20 ya Mo, unapata bilioni ngapi? Lakini hatutambi. Tumefundishwa ukimya.
Lakini mwekezaji sasa anawadai.
Nani?
Mwekezaji
Saa ngapi anatudai sisi? Wewe ulimsikia Mo wapi kasema anatudai?
zile 87 zile.
Acha stori za mtaani. Acha stori za mtaani. Sikiliza. Leo hii namsikia rais wa Yanga Engineer Hersi anakuja mbele za umma anasema wamekataa bilioni ngapi?
Wamekataa bilioni 5.
Wamekataa bilioni 5 ya Mzize. Na kuuliza swali wewe mwandishi, swali la elimu tu la kawaida. Kati ya Mzize na Aziz Ki, nani mchezaji alikuwa wa thamani pale Yanga?
Kati ya Mzize na Aziz Ki.
Mchezaji best player.
Kwa mujibu wa Yanga ni Mzize.
Nimekuulizaje? Kati ya Mzize na Aziz Ki pale Yanga ni mchezaji gani alikuwa best player? Yaani uwekewe Mzize na Aziz Ki, nani alikuwa best player? Acha usiasa, jibu.
Alikuwa Mzize.
Jadu jibu.
Alikuwa Mzize, alikuwa Mzize, alikuwa Mzize, alikuwa Mzize.
Jadu jibu. Kati ya Mzize na Aziz Ki, best player wana Yanga mchezaji gani akikaa benchi watalaumu uongozi? Kati ya Mzize na Aziz Ki. Acha siasa. Na hoja ya msingi hapo.
Mzize.
Acha siasa, acha ushabiki.
Mzize.
Mchezaji pekee Yanga kati ya Aziz Ki na Mzize, Aziz Ki ndo alikuwa best player.
Uone Mzize amepambania amebaki.
Nisikilize basi. Hebu nisikilize, usinipeleke huko.
Sawa.
Lengo langu liko hivi. Kama alikubali kumuuza Aziz Ki bilioni 1.5, ni mchezaji mwenye thamani. Unakataje kumuuza? Yaani Aziz Ki aliuzwa kwa bilioni 1.5, ambaye ndio mchezaji mwenye thamani alionekana ndani ya Yanga kuliko Mzize. Unakataje kumuuza Clement Mzize bilioni 5?
Sasa mwenye thamani nani?
Uongo.
Mwenye thamani nani?
Uongo.
Kwa sababu Mzize.
Hamna uongo. Uongo. Narudia wewe mwandishi. Narudia hili swali, sikilize. Kumbuka sisi tuna elimu sasa hivi.
Sawa.
Watanzania tumesoma sasa hivi. Tuna ma PhD kichwani.
Sawa.
Nimekuuliza swali rahisi. Kati ya Mzize na Aziz Ki mchezaji gani alikuwa thamani Yanga? Aziz Ki. Kati ya Mayele, nisikilize.
Sasa mbona unajibu? Mbona unajibu?
Kati ya Mayele na Mzize mchezaji gani mwenye thamani? Mayele. Kwa nini Mayele alimuuza bilioni 1? Kwa nini Aziz Ki alimuuza bilioni 1? Eti wakati Mzize bilioni 5. Uongo.
Kwa hiyo ina maana Mzize hana thamani hiyo.
Wasitufunge kamba, nisikilize. Hana thamani hiyo. Nimeongea na Express ya Tunisia, mimi nimeongea nao. Wameniambia alimtaka Mzize kwa milioni 700.
Milioni 700 za Kitanzania au dola.
Hey, milioni 700. Wao ndio wamekataa milioni 700 akaamua kuongeza sifuri. Yanga hana mchezaji wa kumuuza bilioni 5, hakuna. Mchezaji pekee aliyetoa ofa kubwa Tanzania kutoka ligi ya Tanzania ni Mkwala, bilioni 2 ambayo ndio Simba ameikataa. Mkwala ndo anabaki Tanzania.
Okay.
Mchezaji ameleta hela kubwa ni Mkwala bilioni 2.5, Simba tumeikataa. Sisi sio Mzize. Yanga hawezi kukataa bilioni 5 kwa sababu alikubali bilioni 1 ya Aziz Ki.
Walikubali bilioni 1 ya Mayele, utakataa bilioni 5 ya Aziz Ki ya Mzize.
Sasa mbona wana Simba mlikuwa mnashikilia kibwebwe Mzize auzwe nje?
Sisi tulikuwa tunafanya research. Tumefanya research tukagundua uongo wao wapi. Wakaja kututhibitishia jana kwenye bilioni 100. Ya hata nyewe nadhani waandishi mlicheka milioni milioni. Eti kusikia Yanga na thamani ya bilioni 100. Waandishi nyinyi wanafiki nyinyi, kina Jadu nyinyi.
Sasa hiyo andamizi wanasema kwamba hiyo tuwaachie wachambuzi wa masuala ya uchumi.
Sasa najua nyinyi mlicheka milioni mwenu.
Hapana, sisi hatuna hiyo elimu ya uchumi.
Elimu gani? Hebu Jadu.
Huwezi kuicheka mtu elimu ya mtu mwenye elimu ya uchumi.
Hiyo ni elimu ya uchumi. Hawa wachambuzi wa uchumi inabidi wachambue hiyo bilioni 100, sio sisi.
Jadu, nikuulize swali. Mimi hapa nikikwambia na bilioni 4, si nimeongea? Ukiniona ukiniangalia nafanana na bilioni 4.
Sasa usijaji kitabu cha cover lake la nje.
Usio jaji tu, nakuuliza swali, mimi nafanana na bilioni 4. Sandros yenyewe bado hii.
Ukituletea jopo la wanauchumi tunakuamini.
No, mimi ninaweza kusema nina akaunti yangu na bilioni 4. Je, nafanana nayo bilioni
Sasa Yanga wameleta jopo lile la
Mbona kuna
4? Ngoja, kwa nini Yanga fanani?
watu wa uchumi.
Kwa nini Yanga fanani? Labda nichukue kitu rahisi. Yanga kwa thamani waliosema wameipita hadi Mamelodi. Waulize Yanga wana mchezaji hata milioni 900 wanayo. Mamelodi wana mchezaji wa bilioni 8, wao wanayo. Kuna vitu havifanani, very complicated, yani vitu zisababisha naongea Kiingereza.
Clement Mzize wa bilioni 5.
Nisikilize. Yanga wanaongea vitu wanahisi ama wanaongelea wana Yanga wenzao. Sio, wamehutubia taifa limeona. Wasomi wa nchi tumeona sisi wasomi wenye diploma kichwani. Nimetumia statistical data arrangement of money. Nimepiga mahesabu yangu, Yanga hawezi kufikia hata bilioni 10 kwa thamani yao. Haifikii Jadu, nakwambia.
Mandaa wewe kwani ni mchumi? Mbona unabisha sana?
Mimi ni mwanauchumi.
Sasa kama
Mimi nina degree ya uchumi.
Okay.
Naelewa kinachofanyika ili upate thamani ya klabu, unaanza kufuatilia kila kitu cha klabu. Yanga page yao, official page ya Instagram imezidiwa hadi na Haji Manara. Followers imezidiwa hadi na Haji Manara. Haji Manara na followers milioni 5, Yanga na milioni 4. Engagement ya Yanga ni ndogo, poor engagement. Huwezi kufanisha na Haji Manara. Alafu niambia tuna thamani ya bilioni 100. Simba ina followers karibia milioni 600, milioni 6 7 huko.
kwa hiyo Mandala, kwa nataka kuniambia Simba na Wema Sepetu ni mkubwa.
Mimi hujanielewa.
Ana followers milioni 12.
Kwani Simba amekwambia kwamba wao wana milioni 100? Alikwambia? Simba alisema.
Sisi mnatamba na follow.
Hapo wanasema kwamba hawafikii hata bilioni 10. Mapato na matumizi ni bilioni 30 plus Yanga.
Yaani hoja yangu ya msingi ipo hivi. Simba haja nani? Nani?
Au ni mapato na matumizi ya msimu huu.
Yanga wazee kujiongeza jamani, nyie hamjazoea Yanga. Mimi nilitarajia kile kikao cha jana, mkutano wa jana, mimi nilitarajia. Nadhani nyinyi waandishi mnahudhuria sana vikao, mikutano, Kaswa Jadu unahudhuria sana. Ya Simba na Yanga. Nadhani mkutano wa Simba ukiangalia unaona kuna challenge viongozi wanapata kutoka kwa wanachama. Wanaulizwa maswali, uongo kweli? Wanahojiwa. Jana uliona swali lolote anaulizwa engineer?
Kila kitu amefanya perfect.
Ameulizwa jana.
Swali gani?
Ameulizwa
Lipi?
Kuhusu timu ya wanawake.
kuhusu kwanza kuhusu timu ya wanawake, akaulizwa kuhusu season ticket.
Sasa tiketi. Maswali ya msingi atakuwa aulizwe jana engineer Hersi.
Sasa si wao hawajaona huo umuhimu wa
Kama yepi?
Mimi ndio mimi naulizia swali.
maswali. Yaani wewe ndio unaona umuhimu.
Nauliza swali.
Wao hawajaona.
Nauliza.
Kama lipi?
Mimi nauliza swali. Engineer kipindi anataka agombee urais ndani wa Yanga, aliweka ahadi kwamba kabla hajamaliza muda wake, Yanga inakuwa na uwanja wa mechi na mazoezi. Uwanja upo?
Kaongea hilo jana.
Baada ya siku 14. Baada ya siku 14 uwanja utengenezwe.
Uwanja upo?
Baada ya siku 14.
Amesema hivi hesabu wiki mbili kutoka sasa.
Tuhesabu wiki ngapi?
Mbili.
Kama kakaa miaka si mitatu minne uwanja hamna, wiki mbili ndio uwanja ujengwe, si wajinga.
Amesema hata
Kwani amemaliza?
Yaani hoja yake kwamba hataondoka. Kwa hiyo hata kama akikaa miaka 20 hataondoka mpaka uwanja ujengwe. Mumuelewe engineer.
Zambi.
Mumuelewe engineer. Swali la pili mtakuwa wamuoji. Wewe engineer umesimamia taasisi mbili tofauti, umesimamia taasisi ya Yanga na taasisi ya GSM. Wewe umekuja Yanga kwa upande wa GSM, leo unaongoza Yanga. Je, ikitokea competition kati ya Yanga na GSM, ugomvi umetokea, utasimama upande gani? Maswali ya msingi ya kumuoje.
Upande wa Yanga. Alishasema upande wa Yanga.
Wa Yanga wapi? Kwa mwache tajiri wake tetee Yanga. Sisi Simba, ngoja nikueleweshe bado tuelewe. Umeona sisi Simba, ikitokea competition kati ya Mo na Simba, sisi tunaye Mangungu mwenyekiti wa Simba. Haona kosea Jadu. Yaani ikitokea ugomvi kati ya Mo na Simba, Mangungu yupo mwenyekiti wa wanachama yupo. Uongo kweli? Leo hii Yanga itokee GSM na Yanga ugomvi, wanachama kina Godi Yanga watasimama na nani?
yupo rais wa klabu.
Nani? Injinia katokea wapi Jadu? Jadu, sisi tunamjua injinia mara ya kwanza anakuja kusaini mikataba, anatokea upande wa GSM.
Sasa kwa wanachama.
Jadu, msidanganye, sisi tunajua. Jadu, GSM anakuja injinia mara ya kwanza anasaini mikataba hivi. Katokea upande wa GSM.
Kaka unabisha sana, unabisha sana thamani ya Yanga. Thamani ya Simba ni kiasi gani?
Mimi nilikuwepo. Simba sisi tuna elimu. Tunapoamua kutengeneza value, nisikilize.
Sio elimu, thamani. Ehe.
Tunapoamua kuitengeneza value of Simba Sport Club, lazima mataasisi makubwa duniani yafuatilie.
Okay.
Mataasisi sijui mambo ya CNN huko sijui mambo yanafuatilia. Yanafuatilia.
Bonge moja la taasisi hilo.
Yote mataasisi yanafuatilia ndani mambo ya CNN sijui mambo ya dunia huko yote yanatakiwa fuatilie kuipata thamani ya Simba. Sasa wewe Simba leo nafasi ya 5 Afrika. Ukurupuka tu sema thamani ya Simba kiasi hiki, lazima ujue value ya followers, ujue value ya nembo ya logo, ujue value ya wadhamini, value ya wanachama, mashabiki. Mshabiki wa kawaida kama mimi peke yangu.
Mandala.
Mandala wanasema no research no right speech. Kama hujafanya utafiti una haki ya kuzungumza.
Ndio.
Wenzio wameshafanya utafiti na kwa nini unabisha?
Utafiti wamefanya wapi? Nani kafanya utafiti?
La uchumi si walikuwepo?
Wala amekuja tu ameongea bwana, utafiti wamefanya hapo, utafiti unaojua. Wao wafanya utafiti wametoa wapi? Yaani hivi kabisa Yanga afanya utafiti milioni. Na nyinyi eti mnaamini eti Yanga na thamani ya milioni 100?
Kwa hiyo Mandala,
Ah, nyinyi mnaamini? Ngoja. Ngoja. Wewe unaamini? Amjibu, wewe unaamini?
Tunaamini.
Wewe unaamini? Jadu unaamini? Yanga na thamani ya milioni 100. Mnaamini? Nyinyi mnaamini?
Ndio.
Mnaamini? Kuna haja ya kurudi vyuo. Tukasoma uchumi. Kuna haja ya kurudi vyuo. Uchumi tukasoma.
Mandala, kama Yanga wao wamesema wana thamani ya bilioni 100. Simba mna thamani ya bilioni ngapi sasa hivi? Kwa wewe binafsi.
Sisi Simba calculation ya mwisho ya Simba bilioni 20. Sisi sio waongo. Calculation ya Simba ya mwisho ya Simba ni bilioni 20. Ambako ndani ya bilioni 20 iliyowekwa mpaka sasa hivi kuna watu washaekeza bilioni 58. Bado hatujajumlisha, hatuja plus, hatuja minus, hatujafanya mambo ya simultaneous equation, hatujafanya. Lazima tutumie elimu.
Sawa, kuna CNN hapo. Hivi CNN ni wa nini hao? Wanahusika na nini?
Nani?
CNN.
Wale wanahabari wakubwa lazima wafanye uchambuzi.
Haya bwana, asante.